Akaweka player chini, alafu hiyo ikachukuliwa picha. So the guy later in the day akaenda akapost, akapiga zile za "Kijana amka, si ulipost leo ni match day?"
Eh, bana, huyo msee bana kwa boss match day bana, alafu cheki amekuja kwa game bana kimandazi mandazi.
Welcome to the Teta Podcast with your boy Big Man Jora in the building.
Black Ghana Mokua official kila handle.
Eh, bana, Yusuf Mwijo bana.
Bana, in the building tuko na Yusuf Mwijo mazee, ni mchezaji hodari hatari.
Sema beki wa kupanda na kushuka, beki wa kuharibu na kupiga
Beki wa kupanda-
Ah, midfielder bana, beki tena.
pasi.
Huu ni party after party.
Ah, ah.
Party after party.
Atasema mimi ni Bruno bana.
Ah, sema, hawezi match standard.
Eh, bro, hizo ribona za Bruno mara tatu.
Hawezi match standards.
Eh, bro. Eh.
Huu ni party after party. Ana break hizo lines pale kwa midfield.
Party after.
Eh, bana.
Na man, there's something amazing about this guy. Alipost juzi akiwa kwa game, alikuwa anasema ameangusha player, alimwangusha player akamkata vizuri, akaweka player chini, alafu hiyo ikachukuliwa picha. So the guy later in the day akaenda akapost, akapiga zile za "Kijana amka, si ulipost leo ni match day?"
Eh, bana, huyo msee bana kwa boss match day bana, alafu cheki amekuja kwa game bana kimandazi mandazi. Eh, bana.
Asema, wale supu na wakomae.
Ah, lazima cheki. Ilikuwa ni time yake ateseke.
Ule supu lazima ukomae.
Ai, ilikuwa lazima buda umtese huyo boy.
Eh, bana, so jua level ni tofauti bana.
Man, tunashukuru umefika. We are so very grateful. Na leo tunataka kwanza on a serious, serious note. On a very very serious note.
Meza mate.
Nataka today I want us to start on a serious note.
Ndio.
Meza mate.
And when we are talking about starting on a serious note, I would like to kusema hapo nje mazee, violence kwa football.
Yeah.
We don't need violence kwa football.
Kabisa bana.
Na our local football, ukiangalia in terms of these big matches, these matches zenye tuna consider kuna mafans wengi, the likes of FC Leopards, Gor Mahia, Shabana, these clubs zenye zinavutia many players, kuna kina Murang'a Seals.
Ndio.
So we need to find a way and a permanent solution ya ku remove hii violence kwa game. Juu at the end of the day sahi tumepiga milestone in our football.
Kabisa.
Mafans wamekuwa wakijitokeza siku hizi kwa game. Mafans wengi wanajitokeza kwa game siku hizi kusupport our respective clubs. Ukiangalia mafans wamerudi kwa stadium, but ukiangalia these cases of violence zikitokezea tena, like the like of whatever ilitokea pale kwa game ya Shabana na Gor Mahia kule Gusii Stadium, that was not right. Ama labda Mokua, what do you think about violence kwa football, venye imeanza kurudi, si ati imeanza kurudi, it's something imekuwa pale na it's something we are trying to fight na ku make sure tume protect football yetu from the hooliganism manze.
Find solution.
What do you think about whatever transpired at Gusii Stadium?
In my honest opinion, mimi before, I've not seen before this happening on Gusii Stadium. I can't even remember well the last time niliona kitu kaa hiyo ikihappen, because we played against FC Leopards in the same midfield, na pia tumecheza na timu zingine kadhaa kadhaa pale zenye ziko na mafans wengi.
Hata Bandari pia.
Bandari hamna mafan nanye. Wawe, mafan wawe.
Ah, bro, tuko na mafan.
Mko na mafans lakini wa nyumbani.
Asi nimesema tu hata Bandari, kwani nimesema kwa ubaya?
Yeah, right. Lakini mimi nasema mafans, okay, watu wamekuja nyumbani pale, tumekuwa na fans. FC ndio niliona mafans walikuwa wengi. I guess na hiyo gori ya jana, alafu na timu gani ile? Like wale mafans wa away.
Hata Murang'a Seal juu hata si mbali na huko, eh.
Na Murang'a Seal. Murang'a Seal, yeah. Na Murang'a tulikuwa na rivalry na hiyo team tukitoka NSL na wao. So sijaona hiyo shit iki happen. So yesterday nilikuwa surprised. I mean, something then surprising ni it may happen before game ianze. Behind nilikuwa jaribu kuangalia kufikiria jana kwani ni nini ilileta hii kupigana before game ianze. Juu mimi nilikuwa na expect kama ni vita ingekuwa ni after game imeisha ndio kungekuwa na kitu kama hiyo, maybe team ime lose ama nini nini, ama fans wa kulose watakuwa gas, maybe waanze walete vita kitu kama.
kabisa,
So mimi naingia hivi nataka kuangalia kuingia coach game ya Shabana, alafu naona watu wampigana.
Pale Twitter ina trend nini. I think somebody lost his life.
No, wamesema there's no one who lost. Wasema ni it's all about
Hakuna mtu
Alikuwa tu vibaya.
injuries.
Ilikuwa injury.
Yeah, wasema tu injuries.
Ah, nilipata pale Fidel alikuwa ananiambia ati sijui kuna mtu amekufa mmoja, sijui nani.
No, like nini wali release statement, FKF.
Nini? FKF.
Wanasema it's injured people.
Injured. The last time actually tulikuwa tunaongelea hiyo story ni ile hiyo violence ilikuwa Dandora wakivunja viti.
Yeah.
Yeah, the last
Yeah, pia.
But I can't advise such a thing, manze. Yani cheki, mwache tu hiyo story, manze.
In short-
Yani kwani mtu hii ni game iko na emotions, tuna understand kila kitu, lakini story ya violence kwa game, the next mnataka tena kucheza hiyo. Actually ile game just a minute ago ikuwe postpone, ilikuwa imebaki kidogo, maanake hata ilikaa paka kama saa nini. Imagine mafans wametumia fare kutoka Nairobi, wamekuja paka kule, wengine wametumia, wametravel kutoka places mbali mbali. Imagine waambiwe game imekuwa postponed, tena tutarudi the same same pitch.
Yeah,
So in my honest opinion, the story inafaa tu idae hivyo.
Mi Kiupande wangu mi ni footballer, so hizo ni vitu zenye za happen, zishai happen tukiwa hata sometimes pia kwa field. So jana hiyo incident imetokea, haikuwa fiti sana juu pia discourage, umeona, eh? Sisi kama footballer pia twafa moyo, umeona, juu si picha mzuri yenye wale jamaa walijaribu kupicture. So unajua football is a game of a chance, anything can happen in football. So hiyo violence mi sikupenda, juu football ni kitu ambaye yaleta relationship, yani pamoja between hizi jamii, umecheki? Kwanza sisi watu wa Mombasa kucheza na watu wa kule juu, umeona ile jamii hiyo weza kuwa amenispot mimi kama talented, umeona? By the time being season ikiisha, mimi kabisa nime shift, nimeenda zangu kwa mfano Shabana, timu zingine kama hiyo. So ile jana mi niliona haikuwa kitu mzuri, juu ukiangalia field ilikuwa kwa inapaka watu hii, umeona, watoto.
Many people, yeah.
Eh, paka watoto. So pia tukiangalia pia standard of the field, umeona, si kwa ati ile ilikuwa field classic vile sana. So field ilikuwa kwa ndogo, jambo la kwanza, kumaanisha facilities pia FKF pia nao wako down sana, juu hoja tulitegemea Shabana, tunajua ina fan base kubwa. Gor ndo usiseme, umeona? So ukiangalia Wajaluo na Wakisii ile jana bana, sikupenda juu pia jua pia quality tribalism ndani, umeona?
Imagine that field iko kidogo vile, lakini they collected a lot of money.
Ah, money is not a problem. The problem is safety.
Oh, safety.
You know, Money, mi najua game zote Shabana juu wanaokota sana pesa, lakini safety first, umeona?
Like that.
Jua leo ni mashabiki, tumekuja pale kuja kuenjoy. Utapata mtu ametoka zake Nairobi, amekusana na wife wake, juu amekuja pale kuja kuenjoy game, umeona?
Alafu ukamchiga kidogo hivi, akabeba hasira.
Alikuja pale kwa violence. Sasa mkuja pale, Bana, bana, watu wanapigana mawe, umecheki?
Ukamalizana kule juu.
So ilifika paka time pia kuna mchezaji pia naye aliumia.
Eh, watu wanarusha mawe.
Yeah.
Kama uliona kwa mchezaji Gor.
Player wa Gor Mahia. Kuna player wa Gor Mahia alitupiwa, walisema alitupiwa an object hadi nakumbuka Gor Mahia walitweet wakasema their play is fine, anaendelea poa, lakini kuna venye aliumia kidogo.
Alipigwa jiwe. Na ukiangalia huyo ni mchezaji mwenye important sana kwa timu, umeona? Hata haikuwa tu kwa game ya jana, but the rest of the season, umeona? Huwezi jua alikuwa yuko form. So umeona kitu kama hiyo pia imeaffect paka wachezaji, play pia nao ili delay sana. So unapata hata pia wachezaji wa Shabana pia pengine walikuwa flat foot hiyo time game ikiresume. Umeona, hiyo pia ili affect. So FKF mimi napenda tu kwa advise hivi, game kama zile crucial hizo kuhusu mambo sijui na majirani ama dabi, so inabidi sasa uzileke sehemu center na security ya hali ya juu.
Hata si lazima, juu pia tumeona dabi, kuna dabi, Madrid derby, kuna the North London derby, kuna the Manchester derby, Merseyside derby kule majuu. Hata huku ukija Africa kuna hii hapa Tanzania, Yanga na nani na Simba.
Simba.
But unapata whatever yenye inafaa ifanyike ni we need security, we need to tighten up security. Na something with me yenye ainikalii sawa ni I feel like our stewards, these football stewards wa Kenya, they are not properly trained.
Kabisa.
Juu ukiangalia, tell me why in a high risk football match, alafu unaona ma stewards wako na rungu, watu wameshikilia tu marungu everywhere and anywhere. Like unaona pia hiyo inaweza leta hooliganism kiasi. Juu stewards wanafaa ni watu wamekuwa trained ku make sure tu kuna hiyo peace, wakuwe tu pale, yani kazi yao ni Kucalm watu down, wametrainiwa kufanya hizi vitu.
Kuguard.
But ukiangalia ma stewards na marungu, bro, juu pia wengine wanaweza kuwa wana kama stewards, kumbe ndo wenye wanaleta violence.
Kabisa.
Kuna kitu na fail ku understand kwa hiyo violence ya jana.
Si walitoa wapi mawe pale ndani?
Bro,
Na I think hiyo ni nil imeisha, hata hiyo kiwanja ilikuwa imeisha.
Wajua iko hivi, wajua kwa mfano ukiangalia hizo game.
Mtu amebeba,
Wajua ukiangalia hizo game kubwa, so kuna hizo basi zinaingia ndani.
unaona umejipanga. Vile nilikuwa nataka high school.
Utapata mtu amevaa bag, mtu amevaa bag, umeona mtu briefcase. Sasa shangaa jamaa ingia nini Ona amebeba pesa, kumbe ona amebeba mawe bwana.
Yaani kumbe amejipanga, amejua hapa.
Ndio football ya Kenya.
Like unajua high school unabeba zile lili za hockey zina manini, watu wanapanda badala za hockey.
Sasa
Jamaa amebeba nini lakini
So at the end of the day, at the end of the day, sisi kama The Teta Podcast, we just want to say, now there's something here I want to say. There's no rivalry yenye iko worth kuleta hiyo pain na suffering kwa supporters. Hadi ikuwe derby gani, kuona wasee wakiumia na wasee wakienda hospitali.
ama waanze kujenga zile mawamesh kama kule Italy na
It will be a good choice, but pia at the end of the day we need to start with protection, security.
kabisa.
If watu wenye wanakuwa kwa allowed kuingia na anything ambayo inaweza tumika kama weapon, iwe ni the police officers. But stewards and the other, juu stewards huwa ni wa club, si ndio?
Kabisa, peke yake.
These are not trained personnel, si maaskari ama nini, au huwa ni people hired by the club wenye wana host match.
Peke yake. Wenye wana host hiyo match.
So stewards wasiallow kubeba beba hizi vitu pia, alafu like kuwe na proper training in terms of containing na ku high risk matches, kuwe na proper training na watu wasiekwe hivi hivi tu. Juu mi nimeona pia the other thing with African football, hatunanga ile professionalism sana tukija kwa ball. Hatuna ile professionalism. Hadi watu ukiangalia ile game, ukiangalia huko kando, badala uone mafans wengi huko kando wakiwa vibrant, wakishangilia, ulikuwa unaona tu kila watu wamevaa tu hizo mareflector na marungu. So uko like, yo, this is a football match bana.
Unajua tukiangalia sana hata game zetu za hapa, ukiangalia FKF zote, league match zote lazima kuna security, lakini tukiangalia security wenyewe wako sufficient. Utapata kwa mfano NSL security wanakuja kama watatu wanne. Ukiangalia Premier League hawezi kuja zaidi ya 10 au ni 8 unless otherwise. Juu kama kuna game nyingine ilikuwa ni game za Mozzart Bet, tuliangalia hapo ilikuwa Kariobangi Sharks na Zetech. Hiyo ndo game yenye niliona ilikuwa na security nyingi Dandora, ilikuwa katikati ya Ramadhani. Unapata security waliletwa kama GSU lori zima. So tukiangalia hiyo ni game ya tournament, haikuwa league match, umeona? So tukiangalia FKF sana wamefocus sana na tournament, juu huko ndo kwenye kuna do. Mozzart Bet wanalipa vizuri. So hata hatujafocus sana na ligi yetu.
We need to be serious.
And how about kwa zile stadium zenye ziko na one entrance, watu wafanyiwe frisking before waingie kwa stadium?
Hiyo pia itakuwa ni nzuri kabisa, hiyo inspection yetu ya hali ya juu both kwa magari pia kwa watu. Hiyo pia itatusaidia.
Yeah. Watu wasikuwe allowed tu kuingia ovyo ovyo.
Na vitu zingine vile ni kama Gusii najua iko na gate moja kubwa alafu na zile ndogo ndogo, like zile zikifungwa watu wakiwekwa hapa wafanyiwe frisking.
Watu kuna proper search.
Like sasa hizo mawe mimi bado like mtu unaruhusiwa mnaingia paka na mawe kule ndani.
Ndo nasema apart pia tukiblame the administrators, pia tunakuja kwa sisi mafans. Do we really need violence kwa football yetu?
Azi.
Like sisi mafans ndo wenye tunataka quality football na we are the same people ambao tuna destroy football yetu na hizi violence. So to the fans there, football fans, the football Kenyan fans, manze, tuache violence man, juu violence anytime inaharibu our football na ina make
Lazima waache hizo vitu manze, kubeba mawe kwenda and just trying, tunang'ang'ana ku bring back life kwa Kenyan football. Wewe unataka kuiregesha place.
juu there are people wenye they are so happy wakiona vitu kama hizi zinaendelea.
Bana.
Juu ulikuwa unaona jana people who wenye they are not even more focused on football, they were reporting on the news. Say, Gor Mahia, Shabana, like these people, they are happy.
There's a clash sijui something.
Juu every time wanasemanga football haina iko na violence and nini.
Wamepata
So these people, they are happy that finally wanakuwa vindicated with whatever they have been saying.
Ina justify hiyo shit.
So we as the fans, we should just stay away from violence. Now let's support our football teams without your
Violence.
Bana.
violence. So na tukitoka hapo kwa violence, tunabaki tu hapo Gusii Stadium. There's something pia wanajiita Tore Bobe. Kwa the last juu hiyo episode haikwenda, but there was a clip yenye tulipost kwa mitandao yetu, our social media accounts.
Mr. Mokua Black Garnacho. Lakini amesema asiitwe Black Garnacho.
Jana na amedraw.
Jana amekuwa mjinga.
Itabidi tumtafutie jina lingine, lakini Starboy.
Tafuta jina.
Mr. Starboy Mokua.
Tafuta jina ingine.
Ama tumite Mason Mount huyo, sababu juzi alifunga.
So Mr. Starboy Mokua, Mr. Starboy Mokua was very happy, very excited about the Nyanza derby, na akatuchezea di nyimbo, akatuambia hapatoki mtu.
Hii ni Shabana. Toro Bobe, Santiago Bernabeu.
Brother, iliendaje?
Let me tell you something.
Iliendaje?
The other time before your episode yenye ilipata shida, ilikuwa idrop, nilikuexplainia the difference between Manchester United fans na other fans in general. This is another thing I'm explaining for you between the Shabana fans and the other fans in general.
Tuambie.
Sisi mpaka the last minute huo ndio tunakubali tumepigwa.
Lakini unajua hawa jamaa pia unajua kuna maji zingine wakienda au kama Mashabana unajua yenyewe pia yenyewe tumefungwa. Sasa huyu jamaa alikataa kuadmit ile defeat.
Kwa
Unajua tu kwa utafungwa.
Bro, there was no way you guys were going to win that match. There was no way.
Do you know, unajua tangu nitoke NSL hii ndio win yake ya kwanza Gor amepata.
Sawa, lakini there was no way.
Hiyo ndio win yake ya kwanza.
Lakini si mara ya kwanza kumfunga Shabana pale kwao. Twice size.
Nakuambia tangu nitoke NSL ni mara ya kwanza amepata win yake pale. The last time Gor akinifunga kwangu ilikuwa 2013 6-0. Hiyo niliangalia, nilikuwa naangalia nini jana.
Bro, but kuna mechi yenu ilichezwa sijui nyinyi ndio mlikuwa the host team, ilichezwa Homa Bay.
Hata ile Homa Bay iliisha 1-1.
Oh.
Hakuna Gor hajanifunga. Hiyo ndio game yake ya kwanza jana. The last time Gor akinifunga ya pili gani?
Si ya kwanza, hiyo ni ya pili. Ulifungwa pale pale kwenu na Gor. Kaangalia history vizuri.
6-0 2013.
Basi. Hiyo si ni ya pili, kwani ni lini? Hiyo ni ya pili.
2013 mpaka saa hii. Nilikuwa na before no, nani, ile time nikikuja set nilikuwa nimeangalia hiyo nini, nimeona history kutoka nyuma.
Bro. Sasa ndio mara ya pili sasa.
The last time Gor akinifunga ilikuwa ya 6-0 2013.
So basically
Nimeadmit Gor alinifunga jana.
Mara mbili.
Awachana na hiyo mara mbili. No, Gor Mahia versus Shabana. Kuna mtu alisema, there's someone who said, kuna mtu alisema hii.
Sawa.
Na alisema Shabana ni it's an NSL team. Iko na tu mafans tu wengi, mbwembwe nyingi. Ni team ya championship. That's about mtu wa Gor Mahia alisema hivyo.
Unajua hamwezi jiuliza inajipata hiyo champion, hiyo timu ya NSL imejipata aje position 4 and 5.
Bro, hata Leicester alipotoka championships alikuja akabeba league
Alikuja akabeba ligi.
Akakuja
Umesahau?
na akapotea.
Na alikuwa kina Vardy, Mahrez, yaani wachezaji wengi.
amekuja akabeba ligi. Lakini walikuwa nini? Walipewa title ama hawakupewa hiyo title?
Walipewa.
Alafu
So, lakini sasa nyinyi, do you think you guys mko ready ku challenge this the Gor Mahia and Tusker and the
last season huyo aliimba tuna relegate, tuna relegate. Aliimba
Yenyewe kwa mwenda relegation yenyewe, mshukuru Mungu.
Mbona hatukuienda hiyo relegation? Mbona hatukuienda?
Fate, to God fate bro.
Mngeenda ligi haingekuwa na vibe.
Tungoje
Kidogo pia mubaki mtuonyesha kidogo committee.
tufuate.
Maana unajua mumesign wachezaji. Ngoja tuwaambie tu kweli. Wale wachezaji wenye wako pale sio wale wenye walipandisha timu kutoka NSL. Juu nilikuwa pia nao NSL. So wachezaji wengi wenye walipandisha
Walileta kina Kevin Bali,
Ndio nakuambia sasa.
maji Darius
the magician.
That's the reason tuko hiyo ndio reason.
Msagha.
Kwani tumekuja kufanya nini?
Kumaanisha umeleta watu wazoefu wenye wako wanacheza Premier League.
Si unaleta watu wazoe. Kwani una kina nani kina Forest alifanya nini?
Lakini
Forest amefanya nini? Forest amefanya nini?
Ngoja basi.
Amesign watu wenye wako na uzoefu na Premier League.
Get my point clear, get my point.
Unaona pale amefika?
Kumaanisha mngeacha wachezaji wenu wakina Simiyu wenye walipandisha timu. Sidhani kama mngekuwa pale.
Ndio maana walibadilishwa. Sisi tunataka tubaki na ile team ibaki pale.
Hakuna shida. Na pia position 4 pia umalizi sasa.
So basically you guys didn't win the match.
Yeah, we admit that one.
Na kwa Gor Mahia side walikuwa it was a hiyo win iliwasaidia. Juu on the other side Police alishinda 1-0.
Boss.
Ndio.
Pia ukiangalia, so the competition is still there. Tusker
Alidraw 0-0.
alidraw, yeah, alidraw
Game za weekend zote zilisha 0-0. Mara Sugar ndio walipata 1-1.
1-1 na Ulinzi.
Alafu Gor ikapiga Shabana 1-0, alafu na
1-0.
Bandari na Bidco 1-1.
Bandari na Bidco 0-0.
1-1.
Ilikuwa nil, oh, nil,
Nil nil.
0-0,
yeah.
Alafu na Police ndo walishinda
goalless.
1-0.
1-0.
1-0 tu.
So next game ya Bandari, na as we are transitioning to Bandari, lakini before tuende kwa Bandari, we want to talk about the title race venye imejiweka sahi. So this sahi 60, ni 63 65 mwenye anaongoza?
Ni 60.
5 Police juu alikuwa na 62, alishinda.
Alikuwa na 63.
65.
63.
Ah, alikuwa na 62.
Alikuwa na 53.
62.
Ah, yuko 60 huko.
53.
Ni 50.
Ah. Shabana ako na 46.
Eh, hapana.
Gor alikuwa na 49.
Ngoja tuangalie hiyo game.
Amniamini.
Hapana, lakini
That's the problem, amniamini. Mimi nawaambia.
Buda, tumefika ligi bado tuko 50.
Eh.
Ni mimi niko naangalia 52 ama 62.
Nyinyi mko na, si mimi nawaambia.
Eh.
55 Police, 53 Gor, 52 Tusker, Shabana 46.
Oh, ni 50. Oh, sawa. Sawa. So the title race ni hiyo, nini, Tusker na nini wameshare points, eh?
Hapana.
Ah, kuna moja yuko juu.
Ana 62.
Ako nyuma point moja. Eh, 52.
Alafu nani, Gor Mahia ana 60, ana 52, Gor Mahia 53,
Police 55.
Police 55. Hii inakuonyesha this match inaenda hadi the end of the season.
Definitely.
Hapo sidhani
Hakuna mtu anapewa title
Na the last game ya Gor Mahia
atapata.
Ni Police.
Ni Police.
Na Police pia bado ana game ngumu.
Wako na Bandari, lakini Bandari
Wako na Bandari. Ah, Bandari hatuwezi sema mingi sana juu hata tukiangalia katika nini wenyewe wanasema wamemiss Beja.
Na sisi we are talking about Bandari. There's a clip nataka kuchezesha hapa.
Eh, wewe madam naye.
Huyu madam.
Huyu madam naye alituchapa bana.
Kuna huyu madam alisema ukweli bana.
Sasa sisi wengine kupata maplayer wakubwa wataenda kwa Rashid Abdalla.
Hapo mbele kidogo, tuko vibaya.
Kidogo tusikize huyu madam.
Ile chance Makota amepoteza ndio pale sisi Uswahili. Alafu wana watu wakienda, watu wanaenda kutafuta ma players wa maana, sisi tunaingia Rashid Abdalla, tunaingia Dollar Cup, tunachukua watu wataona, alafu tunakuja kusema tunataka kikombe. Haiwezi.
Cheki.
That's our main problem.
I really felt for this lady as a Bandari fan. Na like niliona Bandari fans wengi walikuwa wana echo whatever this lady was saying. Juu Bandari ni team iko na management poa.
Kabisa.
Iko na a very good management, but it's a team I feel like I will compare it to Arsenal, which is sad, but I'll compare Bandari to Arsenal. As Bandari and Arsenal, they have a similarity. They start their seasons, what wanaanza Bandari ukiangalia wao wanaanza season very well.
Walikuwa top 3, top 3.
Tulikuwa point tulikuwa top 3.
Tukashuka top 4, top 5.
Tunaenda tu Shabana wakikuja juu, Bandari ilikuwa inaenda tu chini.
Saizi, number Tukapishana.
So like Bandari, we started well, then inafika mahali I don't know, the players when we have, they are not si maplayer wa kuwin title. And I think it's time, whatever this lady said, we may not agree, juu pia this tournament players, they are good players like Beja. Beja si alitoka kwa tournament?
Ah, Beja alitoka Sasad akienda ninio hapo Bandari. Hiyo last time Beja kuja kusainiwa pale kwa amekuwa top scorer NSL, 20 goals.
Si Beja, kuna maplayer walitoka
Sergio, kuna Sergio Hamisi Mwapalu.
Kuna maplayer walitoka hiyo tournament, hiyo Rashid Abdalla.
Rashid Abdalla. Hamisi Boki, umeona kuna maplayer wazuri yenyewe pia walitoka huko.
So we have to, we as Bandari, whatever this lady said, Bandari wanafaa waingie kwa market, we get proper players wenye wanaweza cheza hii league, players wenye wanaweza win hizi games.
Signing.
Let's go get, angalia whatever Shabana did, Kedhimbali, enda Kariobangi Sharks, go enda utafute ma midfielder.
Lakini si Fidel pia alitoka Kariobangi Sharks?
Si nasema enda tuende tuchukue more players wenye wanaweza tuwinia game.
Mi siwezi kudanganya, tukisema tu ile ukweli, timu yetu Bandari backline kidogo pia kuna clash, kuna tumemiss uwepo wa captain Henry Meja, umeona, at least ule uwepo wake tulikuwa tuko katika yani tukiza defense kama vile itakuwa Saliba ndio alikuwa yuko pale nyuma ama Gabriel, umeona. So saa hizi venye hayuko, ukipata tu mchezaji hapo mmoja experience ni nani? Sharif Majabi. So tuseme huyo jamaa yuitwa Pamba, tukiangalia huyo msee hako yapata match game time, umeona, so hayuko sana match confidence, ukiangalia confidence yake iko chini. So utapata pale nyuma ni Majabe, Otieno, ukiangalia left back ni Siraj, umeona. So hapo tunaweza manless hapo nyuma. Tukiingia katikati hapo, tukiangalia ni Fidel hapo, tumemiss yule tu nani, Shashiri, Mwenye alienda Pamba Jiji, umeona? Sasa kidogo pia midfield yetu pia kidogo iko shaky.
So these players, they are good, but we need more players wenye wako na uzoefu kwa ligi. Juu ukiangalia whatever nini wanafanya, Police wamefanya, the players wenye wako nayo, players ambao wako na uzoefu. Ukiangalia Gor Mahia, wanachanganya talent pia, ama pia wanakuja na players ambao wako na uzoefu kwa league kina Simiti.
Simiti.
Silisili, you see whatever they did to Shabana. So
Bana.
Bandari for next season ili wa perform, they need to go out there, get good players wenye wanaweza compete for the league. Na
Mimi niko hapa na ngoja, sijaona podcast ya kina Makumi na sikia anasema nini kwanza, hadi wamejinx hiyo shit. Kina Makumi, kina sijui, yeah, box to box.
So kutoka hapo, it's time we talk about our boys, the Kenya under 20.
Hey, manze, I don't know what's happening. Jana
Kenya under 20.
Fidela kwa group la watch game yuangalia Marvel.
We.
Cheza chini. Cheza chini.
Sijui ni nini sijui nini mbaya, lakini by the way, those guys are playing good football.
Kenya under 20. Our rising stars.
Huwezi claim ati mimi kwa opinion yangu, game ya kwanza kidogo ndio walilemewa. Game ya jana walikuwa si watu wa kufunga. Unaona game ya kwanza na Morocco, like niliona wale Morocco walikuwa wanapiga pasi nyingi compared na vile wase walikuwa na, lakini game ya jana
But ukiangalia kwa hizi game zote, first half we were the better team kwa game ya Morocco, kwa game ya jana.
Na hata pia mi comparison kulingana na venye mi ni footballer, naona game ya Morocco tulicheza vizuri hata kushinda game ya jana.
Game ya Morocco tulicheza vizuri, by the way.
Unajua ukicheza na good team utaperform vizuri, ukicheza na weak team utaperform vibaya.
Jana the problem ilikuwa wanapiga hakuna mtu alikuwa anataka kuweka ball chini. The two teams. Sisi ndio tuliweka ball chini first half, second half ikawa sasa kila mtu anapura. After kwanza wamekomboa bao, hapo sasa ndio watu wale maboys wakachanganyikia, wakaanza kuinua mpira. Mpira inapigwa inarudi, inapigwa inainuka, inaenda.
But do you know
Lakini sasa shida ni gani? Unajua juu mpaka sasa sijajua shida.
Hata mimi
Juu we have good players, tukiangalia for the likes of Willy Gitama, Kelly Madada, Humphrey Aroko, umeangalia hao wote bro ni good players. Kuna mtu mwenye yuko nje, Ezekiel sijui Omuri, somebody like that.
Omuri huwa Shabana.
Umeona? Yani hao ni wasee wenye katika Premier League yetu ya Kenya wameshine.
wanacheza.
Mtu kama Kelly Madada, umeona?
Kwanza ule mimi nadhani ule Kelly anafaa kuwa starter pale katikati. Udogo udogo wa
Na kuna Humphrey Aroko, Humphrey Aroko.
Hata si issue na starter, si issue na starter. Ukiangalia CECAFA under 20, Kelly Madada alikuwa anakuja sub na he was performing very well.
Willy alikuwa akianza game.
Willy alikuwa akianza game.
Na akimaliza hiyo game alikuwa yuko top kabisa.
Ukiangalia whatever was happening, na nimekuwa kutoka hiyo game mazee, I feel like jana nilisikia tu imeni pain. Hiyo loss ilini pain bro. Juu hadi nilitweet several tweets nikasema hii lose mbili za Morocco na Tunisia ziko technical bench ya nini ya Rising Stars ndio imefail hao boys. You tell me why a player like William Gitamu Mwangi, Ezekiel Omuri, 2 games in a row, 0 minutes.
Humphrey Aroko, Kelly Madada.
Watu wako na experience ya
Kelly Madada ulimleta versus Morocco the last minute. Alafu game iko 1-1, tushakombolewa. Unaenda unatoa, was it 2-1 ama ilikuwa nini? Unaenda unatoa midfielder ambaye wanacheza vizuri na Kevin Wangaya ambaye ni Andries Odhiambo, unaleta player mwenye hauko sure kama he will do anything for the team juu ni player mwenye hatujamuona akicheza na ama boys.
Andries.
If umetoa Andries Odhiambo, niletee Kelly Madada.
Leta ama Humphrey Aroko.
Alipatia ule Wangaya kazi kubwa, alipatia kazi nyingine kubwa.
Juu Wangaya aliteseka.
Wangaya aliteseka vibaya
Aliteseka sana after Andries Odhiambo ametolewa.
Ibidi drop achukue mpira ajaribu kupandisha.
Alafu Cheki.
Arudi a drop achukue mpira ajaribu.
Even though Baron Ochieng alipeana penalty, but cheki, Baron Ochieng is a tanker bro.
Ule msee achoki.
Baron unajua ni punda. Baron ni mchezaji mwenye haja umeona.
Anajituma, Alafu
Ni mtu mwenye ya kufia team. Ni mtu mwenye amezoea hizo game, ni mzoefu. So huyo msee yuko vizuri. Ukiangalia defense, Mansur Okwara, ukimwangalia Amos Wanjala, hao ni wase sure bet, yani wako fit, yani kazi yao yaonekana. So tukianza hizo game zote, nikiangalia hizo game, si utangulia kufunga.
Playing Very good.
Tutatangulia kufunga.
Tunatangulia kufunga.
Baadaye sasa.
Baadaye kudefend juu mi naona timu yetu wale maplayer wa first half wanajituma yao yote, but ikikuja kuingia kwa kutransition second half, maplayers wanahitaji spirit, wanahitaji new fresh legs kucoordinate ile team.
Baada ya kufunga tutafanya
Na ukiangalia hata kwa CECAFA under 20 venye Gitamu na nani walikuwa wanacheza Na not Beja.
na Beja. Nani, Kelly Madada.
Ile Willy Baron na William Gitamu wako wing moja kwa CECAFA under 20 they were playing very well juu kulikuwa na overlaps walikuwa wanafanya Gitamu, alafu Gitamu is a player mwenye anapenda kucut in.
Baron hivi.
Technical
Ulikuwa unapata Baron Ochieng anaingia, ana overlap kama venye Ben White huwa ana overlap ya Saka.
Ana overlap,
You could see these boys wako na play pattern.
Anampatia option, anapatia ule msee option nyingi, arushe ball midfield ama apeana hapa ipigwe cross.
Yeah, you could see how maboys wako na something, they have a play pattern wanacheza nayo.
Sasa now the problem-
But whatever this technical bench iliamua whatever to do, Salimu Babu is a very great coach ambaye he has shown that he can take these boys somewhere, but the decisions zenye amemake in this AFCON under 20, you tell me why Owadi is a good player, but tell me why una sub, unatoa Javan who was playing very well, unaleta Eli Owade mwenye alikuja tu kupotea.
Eli Owade.
Tayari Eli Owade game ya Morocco alikuonyesha he has nothing to offer in the team right now. Uko na player William Gitau but sometimes the coaches, with whatever coaches wanafanya, it's a poor decision, and at this point I feel FKF Yeah, walidraw na Nigeria.
Morocco alishinda game yake aja.
At this point I feel like FKF will find a permanent solution. Let's find a permanent coach wa the under whatever, under 20s, under 18. If who coach ni the under the Rising Stars, the under 17, under 18, under 20, huyo coach afai kuwa kwa any club.
Mi sikudanganyi, mi ningekuwa hiyo management FKF, mi ile timu ningepatia ule coach Beldine Odemba.
But Beldine ako na madem.
Hata fadhali mi ningempatia wale vijana, wala angewafanya useful. Ukiangalia hiyo time akiwa Highway High School,
Alicheza na Humphrey Aroko vizuri sana.
Umeona alikuwa kwa Humphrey Aroko, yule Msudani Achui. Umeona venye walikuwa wakicheza. Ukiangalia yule Msudanese Achui akoko, yeye ni center back, lakini ukiangalia Beldine alimconvert akawa midfield. Umeona, ambaye pia yule ni coach mwenye atumia akili, wachezaji wazuri kama kina Lukman, umeona aliwachezesha vizuri. Wachezaji wenye wamekuwa top scorer matona mtaani, ma league pia. Umeona? So ukiangalia yule coach ni coach wa kike, lakini ana experience sana kucheza na hao maboys. Sasa ukiangalia tungewapata wale under 20, siwezi kudanganya, tungekuwa somewhere saa hizi.
So transitioning from the under 20, we wish the under 20s their last match. Hope watapata hiyo best third position.
Win, yes.
At least wa win, if you get lucky tuingie kama best third position. Juu best third position moja na feel imeenda, we have to fight for the one remaining. We see if our team inaweza enda mali. We wish all the best to the boys. Na I hope we will see Omuri, Ezekiel Omuri, Kelly Madada wakiget minute At least hadi kama hawata qualify kwenda to the next round.
minutes.
Juu pia I feel at this point we are out of the tournament.
Kabisa.
And it's very sad for the under 20s, for the boys.
Kupata Draw jana tungesecure kitu.
Juu cheki, cheki Kenya, hadi ukisikiza commentators wanakwambia Kenya they have wako na beautiful game, they play patterns zao ziko vizuri, but inafika at a point where we just lag, tunajivutavuta.
The problem ni conversion.
Tunapotea kwa uwanja.
So transition into sijui tuongelee gani, Manchester United ama Arsenal? But let's talk about Arsenal. Arsenal, the team that inatupea pressure. Arsenal inatumiza, Arsenal inatutesa.
Arsenal.
Bro, at this point league imeenda.
Hii imeenda.
Hadi sina pain, league ilienda. Liverpool they won.
City league
Ilienda, nasema Liverpool they won their matches, but Arsenal kupoteza, it was just, I feel pia wale maplayer walikuwa like, "Yo, Arteta, umetuweka tucheze hii game ya nini? See, we were just waiting for the PSG game."
Bana, tuangalie utakavyoenda.
Like,
Juu hiyo sasa ndio kitu yenye sasa tumefocus nayo.
Cheki, Arsenal
Lakini si angepumzisha basi maplayer na niliona ameanza na kikosi kama
pia at the point ni nini, kuna mse alikuwa na argue the fact ni Pia saa zingine kupumzisha maplayer haisaidii. Jua maplayers ni watu wametrainiwa kucheza games week after week. So sometimes kuwapumzisha na player hajaumia na nini ni kama Arteta hakuwa anataka kulose ile ile Confidence ya wachezaji na momentum ya wachezaji.
Confidence ya wachezaji.
Uliona PSG alituliza timu yake yote nje.
10, watu 10. Alibaki na mtu mmoja peke yake.
Hadi aliacha Joao Neves.
Neves peke yake. Na alimweka kama right back.
Aliweka timu yake yote Bench.
bench.
Inaweza saidia, inaweza kosa kusaidia.
Wajua hatuwezi zungumzia hiyo game juu hata hatuko nayo ya PSG, lakini acha tuangalie tu game tu ya juzi yenye tulicheza nao, jamaa alikuja akapiga comeback. So tulianza vizuri, hatukuanza vibaya, tulianza vizuri.
We had a good game. We had a good game.
So tulicheza vizuri, but at last wajua tuko na baadhi ya wachezaji katika timu yetu, hatuwezi jua ni fatigue, hatuwezi jua pia ni confidence imeshuka chini ama wengine wamekuwa overrated, hatuwezi jua. Lakini ile tusema tu sometimes ile kiukweli kabisa, our captain kuna time katika uwanja pia hatumuoni.
This season Odegaard kuna point alikuja ni kama anataka kurudi after injury yake. Before injury Odegaard was good, performing very well. Alikuja akapata ile injury yake, Odegaard akapotea. Odegaard has not been performing really well. We have not seen the best out of Odegaard kutoka arudi from his injury.
Kabisa.
He has not been at his top level, na it's something ambayo imeweza kuturegesha nyuma juu unaangalia the creativity, juu angalia the Rice goal. Hizo ni vitu Odegaard anapenda kufanya. Ukiangalia venye aliekea Rice ile goal, if this was something Odegaard angeifanya consistency hii league, we could be at a better position. Maybe hata league
Before tuendelee na hiyo story ya Odegaard na Rice nini, nilikuwa na argue mse fulani jana Arsenal, sijui ni jana ama lini. Nilikuwa na feel something like Arsenal should give another coach nini, like ule Arteta amejenga ile team, unaona, ameijenga imefika pale imefikia, sasa apatie kocha mwingine abebe nayo kikombe.
Bro, not si kila kitu yenye inafanyika na timu zingine inaweza fanyika na timu nyingine.
Maybe kuna luck, huwezi jua. Maybe ana ile luck.
Hakuna story ya luck. Si kila kitu inafanyika.
It's not about luck. It's all about consistency.
Football is all about luck.
Na it's ajua lazima tu trust ile process yenye ule coach amebuild.
Check.
Ajua ametoa team from nowhere to somewhere.
Kwani Klopp before bebe alikaa season ngapi? Tano.
Hakufika tano.
Tano.
Bro, mimi naona season yetu ajua ile
2018.
Klopp alikaa season 5. Klopp alikuja kubeba 20 2019.
2020.
Klopp alikaa season 5. Klopp alikaa season 5 bila kubeba nini? Kubeba kikombe. Cheki, sometimes si kila timu iko na spirit ya Manchester United na Chelsea ya kufutafuta makocha. Saa zingine it's all about trusting the process. Na pia unajua kufutafuta makocha huwa iko na shida moja. Utafuta kocha atawaletea success that one season. Hizo season zingine awaletee vibaya juu nyinyi hamjazoea kukuwa na ile patience mtake kocha mwingine. Angalia whatever with Man City, whatever they did. Kubaki na Guardiola all those season.
Lakini Guardiola kutoka first season yake ameonyesha ni mtu anaweza fanya kitu.
Lakini ngoja nikwambie kitu.
Juu
Unajua kuna tofauti ya Guardiola na Arteta. Arteta alikuwa assistant coach wa Guardiola. Guardiola miaka yake yote alikuwa head coach, umeona?
This is the first managerial coach in team, bro. Hii ni timu yake mara yake kwanza.
Nakwambia sasa huyu alikuwa anajaribu kuleta hiyo nini ya sijui ya Guardiola, sijui Guardiola kuna season yake ya kwanza amekuwa anakuonyesha
Sasa ndio nasema, ndio nasema, ndio nasema, bro. Ndio nasema, like nasema, alipigwa pigwa Guardiola.
Lakini si alipigwa pigwa mwanzo. Kabla hajakuja hapo katika fomu yake alipigwa
Cheki, lakini ukuje uni Guardiola is not a coach wa kutengeneza ma players. Whatever Arteta is doing is different from Guardiola. Guardiola is a player coach wa kununua ma player. Guardiola aliingia na akapewa pesa akaendea classic players. Unacheki? That's the difference na yeye. Na pia ukiangalia whatever with Man City they did, Brendan Rodgers ndo alitengeneza ile timu. Alikuwa Brendan Rodgers ama nani?
Sijui before nini hiyo.
Si Brendan Rodgers. Huyu kocha wa Italy.
Gani?
Huyu kocha alienda Italy. The Italian coach, kocha wa Italy. Huyu si Scaloni. Oh, the Italy coach. Ngoja, let me check.
Current.
I guess ni current.
Current Italy. Current Italy.
Italy coach.
Si Luciano Spalletti. Kuna Mancini.
Oh.
Mancini si ndo alikuwa coach wa Man City before Guardiola?
Mancini alikuwa Mancini.
Mancini? Mancini yeye ndo alitengeneza ile team. Ali revive ile team. Na unakumbuka whatever he did, alikujia kina Samir Nasri, alikujia kina Clichy, kina Eboué.
Una akatengeza defense yake vizuri, kina Kompany, kina
Akatengeza defense yake vizuri na kina Kompany na kina nini, akabeba title, ndo Guardiola akakuja. Sawa?
Sawa.
So not every team is all about leo coach amekuja tuna nini?
Next season tunangoja pia.
Haina noma.
But whatever I'm telling you,
Acha episode iendelee.
Acha episode iendelee.
Whatever I'm telling you,
Mwachie Mungu.
Arsenal wakishikilia mkono yao kwa a trophy hivi ama ni league, wajue this is how tunaweza beba league. Bro, we are doing whatever Manchester United did.
Naona next season tutapiga ile invisible season. Nakumbuka hiyo invisible.
Nacheki.
Cheki.
Keep dreaming.
Unajua, cheki, pia nyinyi hamuogopi.
Keep dreaming.
Shida ya Arsenal si kufungwa. Arsenal akifungwa bao mingi ni mbili. Shida ya Arsenal ni kufunga mabao. So imagine we have a striker mwenye anaweza funga bao mbili kwa game moja.
Bana.
Let me
See, we will be winning every game.
Hamta balance.
Lakini
Nilikwambia kitu last.
Nah,
haina noma, lakini na pia timu yenu timu yenu pia naye imeishiwa.
Hamwezi balance. Hamwezi balance. Hamwezi kuwa na mid nzuri na pia defense.
Bro, kwani Wenger alifanya nini? Wenger alifanya nini timu yake?
Alifanya nini?
Si alibalance timu yake?
Alibalance timu gani haikubeba kitu?
Iweza balance bana. Alibeba bana.
Timu gani imebeba invisible?
Alibeba timu. Guys, mimi naongelea timu ya sasa unbeaten bro.
Ndio nasema ni timu gani imebeba invisible?
Hata mimi nilibeba vikombe, sasa mimi siwezi balance.
Invisible, invisible.
Hata mimi naenda kuibeba Europa.
Invisible.
Naenda kuibeba Europa.
Ah, we kwenda in tournament, we are not talking about tournament. We are talking about league.
Mtasema we are not talking about tournament, but I'm going to lift the trophy unbeaten.
Tunaongelea league, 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 bro.
And so bora ni unbeaten.
League, league.
Bora ni unbeaten.
We are talking about league.
I don't want to know.
Uko sure utabeba league?
League, we are talking about league.
Na Amorim utabeba?
Check it, tournament is different from league, bro.
Mimi nasema yenye mmeshindwa kubeba.
Tournament is different from league.
Yenye mmeshindwa kubeba.
Tournament is different from league.
Yenye mmeshindwa kubeba.
Si ndio nimekwambia, cheki, sisi tuko kwa tournament. Si tuko kwa Champions League.
Sawa, sawa, tutakuwa hapo kesho jioni, si mbali.
Si kesho jioni, kesho kutwa.
Si kesho kutwa. Kesho ni Barcelona.
Mbona mpeleka mbali, si waregeshe nyuma hapa alafu tuende kule Barcelona na baadaye.
Haina noma. Tumefika France sasa hivi. Tumefika France.
So, we relax. So as we are transitioning to Manchester United, bro.
Mimi bora nibebe unbeaten.
Manchester United 30 39 points bado hamjafikiria kufika 40.
Hata zizi fika siku za mwizi.
Siku za mwizi ni 40. Manchester United bado hawataki kushindana hata na wezi.
Wana siku 5.
Acha nikuambie kitu. Tulisema bidii tunaachia Arsenal.
Hakuna cha bidii.
Si story na kuachia bidii, bro.
Bidii tunaachia Arsenal.
Bro, let's be serious, bro. Hata kama mnapigania cheki kameramani ama the audience hapo nini?
Bidii tunaachia Arsenal. Si hatuna napigana. Huyu ndio.
Hata kama unaangalia tournament moja unakimbilia Europa.
Mimi sijasema.
Bro, ni timu gani
Balance kidogo.
Sijasema,
kwa league hujafika 40 points alafu sikiliza, achana na
Mbona uangalie Tottenham?
Achana na Tottenham.
Tottenham, achana na Tottenham.
Tuongea Kiburi FC.
Kiburi FC kwa league hujafika 40 points. Uko 39 points. Hadi mwizi siku zake ni 40 na huwa anafika anashikwa.
Mbona muongelele Tottenham?
Ni hata mwezi shikwa. Haina hata mwezi atashikwa.
Angalia, check it, whatever you guys should do. Na najua utahepa utasema oh sijui bidii whatever, but nini, at the end of the day this easy points Manchester United inafaa ipate.
Tumeshakubali we having the worst season.
Hakuna cha wasi.
Bro, you're not having the worst season, bro.
Hata jana, definitely.
You're not having the worst season.
Why?
Kwa
Mbona?
Why?
sababu ya nini?
Yeah.
You guys are mnaingia Europa final.
Si wasi, mko best na Harry Yamal Maguire.
Angalia wote na Tottenham, wote na Tottenham.
Let me tell you something.
15, 16.
There's a difference.
Wanafukuzana mandugu hao.
15, 16 wote wanaingia Europa final.
There's a difference. There's a difference Manchester United ya ligi na Manchester United ya
Ni the same players. Ni the same players.
Lakini ngoja ngoja, kwani maplayer ni tofauti?
nini? Jana uliona maplayer nani alicheza jana?
Kwani mwaga watu wa booster nini? Nani?
Ni the same players, bro.
Nani alicheza? Uliona kikosi nilicheza nao jana against Brentford?
Ni the same players. Ni the same players.
Before kina Amad akuja kukomboa bao.
But ni the same players, ni Manchester United players.
Ni unakuuliza, ni sina academy watoto wa 13 years alafu kuja kuniambia ni Manchester United, lakini sina watoto wa
Ni Manchester United players, bro.
Tulia,
So
13 years. You already tusha accept the fact that
tulia, kwani tulia. Kwani Kwani ilifungwa Manchester United ama ilifungwa wachezaji?
Issue hata ni nini, bro?
Mtaagi na hiyo.
Whatever, hawa wako Europa mali wako sahi, bro. It's because of red. Timu kupewa red card kwa game za
Let me remind you something. Let me remind you something.
kwa tournament yako.
Unakumbuka last season nikiwa UEFA nilipewa red ngapi kwa hiyo group stage?
Sijui ulipewa ngapi.
Alafu nilipewa red, nani alipewa red game ya Galatasaray? Rashford. Game ya Copenhagen, Bruno akapewa red. Alafu game sijui ilikuwa nani tena, nilipewa red ngapi? Hamkuongea, mlikuwa mnasema UEFA last season. UEFA
Kwa
juu nani?
Kwa group stage. Si knockout stage.
Kwa group stage.
Si knockout stage.
Kwani kuna difference gani?
Difference, bro.
Kuna difference gani?
Knockout stage. Unajua cheki, ukipatia main player juu kama Atletico Bilbao, player alipatiwa is their CB center back.
Kuna difference gani?
Unaona?
Obviously tunajua watalemewa.
Watalemewa. Juu this is a center back. So inamaanisha
Mkamfanya Maguire akaonekana vile Yamal.
Mkamfanya Maguire ka Yamal kwa hiyo game.
Ya, alikuwa Yamal before hata hiyo bao ilifungwa before hata apewe red ule jamaa.
Asawa, hatujalishi, lakini 3 goals.
Let me ask you. Nataka unipatie honest opinion yao about the red card na whoever the guy who was sent. Ulikuwa na feel like Alafu
Ni red card, hatujakataa. Lakini sikiliza, how many red cards zenye timu zimepatiwa?
Mimi nataka uniambie moja yenye ilikuwa controversial.
Nyinyi mfikie mahali mko. Si story na controversial. Nasema in terms of red cards.
Is that our problem?
Ndo nasema you guys are where you are because of the red cards.
Is that our problem?
Msitoe hiyo point. Si shida yenu.
Kwani ni mara ya kwanza tumefika
Nasema,
Lakini ngoja tuambiane ukweli.
finali bila?
Sisi ni hata kibao finali.
Mi nikiangalia Tottenham na Manchester United, I don't have a team yenye na prefer wabebe.
Mimi na prefer hata Tottenham wabebe.
Bro, Tottenham watu wa England watateseka. Sisi watu wa Kenya hatutateseka, sisi mafans wa Arsenal. Juu North London derby, bro. Tottenham amebeba European trophy. Season alimaliza number 16.
Hakuna Hata afadhali abebe kuliko huyu jamaa abebe. Maana tutaumia England, tutaumia Kenya, tutaumia all over the world. Sababu Man U amebeba. Hatutapumua.
Bado hamjatoka kwa hizo red. Mimi nataka mnipatie the reason why mna feel ni kama hizo red zilikuwa hazifai.
I know, si ati hakuna mtu, sikiliza vizuri bro. Hakuna mtu amesema red hazifai. Whatever we are saying is you guys are mko mahali mko because of the red cards. Attributed to the red cards. Ni kama vile tunasema, ndo sikiza,
We getting the red card at home. Wakati wako kwao, mbona walikuwa hawanifungi?
Sikiza, ndo tunasema Nani hiyo?
Mbona wale before wapate hiyo red? Huyo Rol Shadow alikuwa kwake, hakunifunga. Leon alikuwa kwake before apate hiyo red, hakunifunga.
Lakini sikiliza, sikiliza.
Ile Atletico,
Leon was making a comeback. Ukumbuke Leon was making a comeback kwa hiyo game.
And what happened?
Na alikuwa umeenda, bro.
Akapata red.
Akapata red dakika 89. Alafu akafanya nini?
Alikuwa ana make a comeback.
Alafu akafanya nini?
Ukaja ukafunga dakika za mwisho wakati yako.
Yeye ndiye akafunga bao ngapi?
Mtu ako last minute. Tunasema akafunga bao mbili.
Alikuwa amekutangulia lakini.
Alifunga bao ngapi? Mbili. Alafu nikafanyaje?
Huyu ndo alianza kufunga lakini.
Alafu ikalipizwa, ikaongezwa, ikaongezwa.
ikalipizwa, ikaongezwa, ikaongezwa.
Alafu nikafanya nini?
Huyu jamaa akaja akaanza kufunga dakika mwisho wakati mtu amechoka.
Alafu nikafunga.
Wakati mtu amechoka kucheza
Na alikuwa malezi.
Red card, si penalty walijitakia wenyewe.
Si ndo nasema, ndo nasema. Bro, hakuna mtu anatoa the hakuna- ndo nasema- Hakuna, ndo nasema hakuna mtu anatoa the fact that hizo red cards zilikuwa halali.
Penalty walijitakia wenyewe. Hiyo ndio iliturudisha kwa game. Otherwise tulikuwa tushaenda.
Whatever we are trying to say, ni mkubali you guys are wherever you guys you are because attributed to the red card. Ni kama venye tunasema Man City this season they have not been good because they don't have Rodri. I told the fact that injury ni part of the game.
Kabisa.
But there's something attributing to failures za Manchester City.
Kwani ni tournament ngapi tumeshinda bila red card?
Na tunaongelea hii season, bro.
Acha tuangalie currently, bro.
Ndio So mimi kuniambia stories za red, oh, sijui
We don't look at the past.
Bro, hadi Manchester United fans wana tweet kwa game wanasema, kwa tweet, kwa X wanasema, patieni hawa watu red card watutambue sisi ni kina nani.
nini, nini, nini. Mimi hata sioni big deal. Nataka unipatie fan mmoja mwenye ameandika aje, tupatie.
Trey, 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 Trey.
Niko huwa nakuwa nimefollow, Acha niangalie.
Angalia.
Acha niangalie.
Before hii angalia.
Ndio nakwambia sasa.
Check, hadi ukitaka nitakuwekea hiyo kitu, nitaambia mwenye anaedit aiweke. Trey tweeted alisema Bournemouth wapate red wajue sisi ni kina nani.
Sasa mimi naongelea Bournemouth, mimi naongelea tuko Europa.
Sina Sema.
Lakini si ni slogan ya timu yenu.
Si nini?
Unajua, ni slogan ya timu kitu chenye kinaendelea.
Ni slogan ya timu yetu. Red card tushinde game. Red card tushinde game.
Red card tushinde game. Kwani nimeshinda game ngapi season yenye bila hiyo red?
Achana na season iliyopita. Bro, nionyeshe, Nionyeshe win yako hii season.
Nyinyi mnajaribu kuniambia red card, nimeshinda game ngapi bila red?
Bro, nionyeshe wins zako hii season. Wins zako hii season.
Nimeshinda game Ndio nakwambia nimeshinda game ngapi Ngara nimefunga mtu, nimefunga watu ngapi nikiwa na red?
Acha tukuombe Mungu bro ushinde.
Niulize nimefunga timu ngapi nikiwa na red?
Bro, but the fact that
Niulize kwanza hiyo swali. Nimefunga timu ngapi nikiwa na red?
The fact that place mko kwa Europe, kwa Europa.
Niulize kwanza hiyo swali.
Kwa Europa.
Tumekuwa tukiongelea Europa kwa mkanusha Premier, mkaniambia story za Bournemouth.
Kwa Europa. Kwa Europa.
Na mimi nimekurusha hapo Premier.
Kwa Europa. Kwa Premier League.
Nimefunga Ipswich bila red na red, nikiwa na red.
Ipswich hapo wapi?
Nikafunga Arsenal, nikafunga Arsenal nikiwa na
Relegation bro.
Wewe ukafunga Arsenal wapi?
red. Yeah. Nilifunga Arsenal nikiwa na red, knockout.
We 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 haukufunga Arsenal kwa red.
Nikiwa na red. Hamwezi accept, lakini that's the fact.
Game ilienda 1-1. Ah, 1-1.
Alafu nani akaenda the next stage?
Ukabeba.
Nani akaenda the next round?
Ukabeba.
Mimi nimekuuliza tu nani akaenda, hujanijibu mwenyewe.
Ushapewa trophy.
Napewa Europa mimi.
Sasa acha tuombe Mungu.
Yeah. So as you are transitioning, the nini imekuwa ikishika the what do we call it, the race ya top 4. Tunaona Arsenal losing,
Man City redeem.
Man City wakapata win yao 1-0 versus Wolves, wamejipata wako position 3. Tunaangalia Newcastle na Brighton wakadraw.
Nottingham.
Na talking about the Newcastle Brighton game, kuna hii celebration ya Minteh yenye mafans hapo nje wako like, Minteh alikuwa na minini na hiyo celebration yake. Na my opinion on the celebration na whatever I have, nini nimegather information about the celebration was like Minteh alikuwa anaambia mafans wa Newcastle poleni, alikuwa anawaambia sorry, but alikuwa anasema yeye sasa ni wa Brighton na he doesn't feel sorry for Newcastle but ana feel sorry for the fans. Hiyo ndio kitu alikuwa anasema. So watu wengi wanasema kwa nini Minteh anasema pole, hakutaka kutoka Newcastle ama whatever. Minteh anasema he feels sorry for the fans but not for the team.
But not for the team.
Like hiyo ndo celebration yake ilikuwa ina mean. Na ukiangalia Aston Villa, they won their match pia. Wako na 60, ni 60 ama ni ngapi?
60.
Alikuwa na nini, alikuwa ametie na Chelsea. Asiwa ameenda nini? Then ako huko kama 63 ama something like that.
Wako 63 wote.
Leo kuna game ya Premier. Kuna Crystal Palace na
Crystal Palace wako 63 ama?
Aston Villa ako 60 60, Nottingham Forest.
Oh. But so unacheki bado na ni 5 teams zinaendelea.
Alafu Chelsea. Newcastle na Chelsea ziko 63 63.
Na ni 5 teams zinaenda to the next stage.
They under the next, lakini the five team.
Ambazo zitaenda Champions League. So the race is on, the race is tight. So we wish all the best to whatever team ambayo itachukua hiyo nafasi za kwenda nini, za kwenda Champions League.
Champions.
Na talking about that, we want to transition to, no, mbona tujaongelea timu gani? Ni nini cameraman?
Chelsea.
Ulikuwa unataka tuongelee nini?
Chelsea ama
Chelsea walipata mnyonge jana.
Anataka tuongee Liverpool Chelsea ama
Oh, the Chelsea game.
ndio tunamaliza nayo.
Liverpool versus Chelsea.
Chelsea.
Game la magemu. Hiyo ilikuwa open, Liverpool watashindwa. Juu these are people wenye washabeba trophy. Na Chelsea are people who they are fighting for the top 5 position. It was obvious, bro. It was an obvious. Alafu ukiangalia lineup Liverpool walikuwa wameweka ilikuwa, lakini imagine the lineup Liverpool waliwekea Chelsea, si the lineup wataekea Arsenal.
Hiyo ni obvious.
Very obvious.
Sasa hiyo nyinyi title contenders mlikuwa nao.
No bro, ushabeba league. Mbona usituwekee
Watu wa academy basi tu enjoy.
pia watu wa academy tukukule tano kama Man City usituangushe.
Tupewe tu basi tu enjoy.
Hiyo game kwanza, yani niko pretty sure hakuna vile inaweza kuwa rahisi hiyo game.
Kwa hivyo unaona we won't win.
No, sijasema hamwezi shinda. Mtashinda actually, lakini haitakuwa rahisi. Juu wale Liverpool
No, amejinx.
Achana naye.
Asha jinx huyu jamaa.
Huyu jamaa ashakubali. Sasa
Asha jinx. So nini, ukiangalia this weekend kuna El Clasico. Ni El Clasico
acha nikwambie hii wiki kuanzia Monday mpaka tufike, mpaka hii wiki ishe, mpaka next week Monday.
El Clasico, Real Barcelona.
football.
Game zingine kubwa kubwa peke. Inter, tunaanza na Inter na Barcelona, PSG, Arsenal, Manchester, Chelsea, alafu kuna
Barcelona kesho, Arsenal. Alafu kuna derby.
Portugal. Sporting Lisbon versus Benfica.
Benfica.
What a derby.
Hey.
Game to watch bana.
Alafu Tukia weekend kuna Arsenal na Liverpool, alafu kuna El Clasico.
Victor Gyökeres yule.
Wa.
Lakini unajua kuna hiyo derby yenye watu wameunderrate sana.
Yeah, Benfica Nani ako juu ya mwingine?
Yeah, Sporting. Hapo naona Benfica ndo yuko juu.
Benfica ndo ako juu, naona hiyo Benfica ndo ako juu.
Benfica. So hapo atakayepigwa
Amena like ni points nyingi ama
Hawajaachana mbali mimi najua. Juu last time ukiangalia hawako wameachana mbali. So sijui kama size wenye wanafuatilia hiyo ligi yao. Lakini hiyo nao ni derby. Unaona atakayeshinda ndo atakayebeba trophy.
But ukiangalia hiyo yote, we are about to enjoy nice football, we are about to enjoy football ingine safi for the next one week.
Zi.
Tunaangalia hata Monday tutaenjoy football.
Zi. Sporting ndio wametie.
Wametie?
Goal difference.
78-78 goal difference, Sporting ako juu. Benfica anafuata, alafu Porto, alafu FC Braga.
So ukiangalia hadi Monday kuna Atalanta, Roma.
What a
So we are about to enjoy football.
The whole week.
Tunaanza na Barcelona.
Alafu niko off. Wow.
So let's settle this, hizi vitu tuziweke straight. Barcelona versus Inter Milan.
Prediction.
And this is where I want you guys to put all your predictions hapa. Sema, si lazima useme nani atashinda. Si lazima useme correct score, unasema nani atashinda. So jiseti vizuri buda, tupige hii. Hii itatembea.
Mwisho.
Hii naona hii tutapostiwa kila mahali.
So let's start. Barcelona versus Inter Milan.
Nani?
Inter Milan ako home.
Inter San Siro.
San Siro.
Who is winning that game?
Barcelona.
Inter.
Barcelona.
Inter.
So Barcelona finali.
Barcelona finali.
PSG Arsenal.
PSG.
Arsenal.
PSG.
Arsenal.
PSG. Yaani nyinyi mnafanya hii wiki ikuwe tu wiki imeanza vibaya.
Arsenal.
Arsenal ndio, yaani PSG ndio itaamua kama wiki itaisha vizuri.
Arsenal my team.
Kesho.
Manchester United, Atletico Bilbao. I'm about to be a very controversial person leo.
Atletico.
Atletico Bilbao finally. Take it to the bank.
Original Tottenham.
Take it to the bank.
Wacha watu washabiki wa Man U.
I'm sorry, guys.
Game itaisha ngapi? 4-1. Itaingia extra time.
Na atapigwa nyumbani.
Atletico Bilbao winning the game. Nini? Arsenal versus Liverpool.
Arsenal Liverpool, Arsenal will win that game.
Hatuna shaka na hiyo.
Barcelona, Real Madrid.
Barcelona.
Na Real this time. Real hatuwezi kubali kupigwa mara tano. Mara tano season moja.
Huyu jamaa tuampiga tena mara tano.
We'll see.
Ana historia hii season.
Haya, Sporting Benfica.
We'll see.
What a derby. Wote wanafightia number 1. Goal difference peke yake.
Bao 3 mwanzo. Bao 2, 83, 85.
Benfica.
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 Sporting.
Guys, man, it has been a wonderful episode, the Teta Podcast. Thank you for watching. Manze, please subscribe, share. Manze, take tusukumeni, tupelekeni hapo mbele manze. Subscribe, share, like. Na tell a friend to tell a friend manze, kuna the Teta Podcast.
Comment.
We are, by the way, the season inaenda kuisha, so the analysis za football match zinaenda kuisha. So be very sure kutakuwa na a lot of exciting episode with football players wenye tushaanza kuarrange. We have reached to some of your best football players pale nje. Tumewa text na not to text, tumewa email. We have sent email na wamejibu. So guys, mimi nawaambia jo, mkuwe sure kunaenda kukuwa na amazing amazing conversation ya football with the football players. We will get to have their stories kiasi. Ndio unaona tuko na mmoja wao Mwijo hapa, is a football player, by the way, is a very talented midfielder. So and I'm also a very talented football player. For those who know, you guys mnajua I'm a very good player. Ni venye tu nili gain weight. Ama Lewis, umeniona mara nyingi nikicheza. Player nambari 1. Na tuko na Mokua.
Unajua namba gani? Unajua namba gani wewe?
Eh?
Wewe haina haja ujue namba. Wewe ni player tu.
Wewe tu player mkubwa.
Bro, by the
Yeah, nilimuona akicheza siku ingine tukiwa pale Boston.
Check, in high school I was a nini, niliingia high school kama striker when I niliingia form 1. By the
Mimi tangu nimeanza kucheza mpira juu nimeanza niliingia job.
No, let me tell you this story. Niliingia high school nikiwa form 1.
Risk ya kupata injury.
Form 1, nilipoingia form 1, niliingia straight to the to the nini, football team yetu
Nyega.
School team.
ya school team. Niliingia hapo ndani ya school team, nikaingia straight. Mimi ndo nilikuwa forward. Alafu nilikuwa mfupi hivi, lakini nilikuwa na shots, bro.
First 11. Unasikia mkuu?
What happened mzee?
Nilikuwa na shots, bro.
Mpaka upunguze. Bado kuendelea.
Bro, nilikuwa na shots. Cheki.
Director mtu anaenda kuedit anafaa kuna picha niko nayo ya akili.
Nilikuwa na some amazing shots.
Ati
Unasikia, nilikuwa na some amazing shots. Alafu nakumbuka we went to play with our local team hapo mtaani. Juu nilikuwa nasoma hizo side za Murang'a. Tulienda kucheza with a local team. So first half tulifungwa 4-0, man. Mazee, wase walikuwa wazito. So then nikaambia captain, juu captain mazee, big shout out to my high school captain Mr. Ahmed. Ahmed, hiyo ndo hiyo by the time hiyo nafika form 2, form 3, hapo ndo nikaanza kucheza defensive. Yeah, mimi nilikuwa very good player. Juu nakumbuka hata nikicheza defensive I was still scoring goals. So I was a good player though after 2020 wakati corona 2020 ilikuja, sijui weight ilitoka wapi, but I was a very prolific good football player. Na pia we tuko na the
Mimi nimekucheza ball mpaka late, niliacha kucheza juu ya job, risk ya kupata injury na kazi, itakuwa inanisumbua sana.
So alikuwa anacheza tu
Hata Mount Kenya juzi tumecheza tu games kitambo.
Cristiano Ronaldo wa Mount Kenya University Mombasa campus.
Ah, mbaya sana.
He is a very top player. Na pia we have a very very prolific midfielder hapa. We won't say the team, but he's a very great footballer. Sababu he's a very great footballer. So man, thanks manze for watching the episode. Peace.